Almautu huwa alfaisalu baina hadhihi ad-dar wa dar al-qarar. Mauti ndiyo jambo la kati baina ya hii dunia na nyumba ya milele ya akhira. Walfasilu baina waqti al-amal waljazai alayhi, na mauti ndiyo kikomo cha kati na kati baina ya wakati wa amali hapa duniani na malipo ya kesho akhira. وهو الحد الفارق بين تقديم الزاد وملاقاة جزائه, na ndio mpaka unaotofautisha baina ya kutanguliza kile alichojiandaa nacho mwanadamu kwa ajili ya kesho na kukutana na malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katikati yake kuna mauti, bimaana anapofariki mja tu atakutana na yale ambayo amejiandaa nayo kwa ajili ya akhira. Fala majala ba'dahu litawbati walistighfari min as-sayyi'at, baada ya mauti hakuna tena nafasi ya mtu kutubia na kuomba istighfar kwa makosa aliyofanya. Wala majala ba'dahu lilistikthari min alhasanat, na wala hakuna nafasi baada ya mauti ya kuweza kuzidisha mema juu ya yale mema uliyofanya. Kama qala ta'ala, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an. Wala hawakubaliwi tauba wale wanaofanya maovu mpaka yakamfikia mmoja wao mauti. Anapofikiwa na mauti, kisha hapo ndio anaposema inni tubtu al'an, mimi hivi sasa hivi mmetubia, baada ya kuwa shafikiwa na mauti. Allah subhanahu wa ta'ala haikubali tauba ya mja kama huyo. Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu yeye, alipofikiwa na mauti akaona kuwa sasa hakuna njia nyingine. Hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin. Allah subhanahu wa ta'ala asema al'ana, sasa ndio wakumbuka, waqad asaita qablu, na kabla ya hapo ulikuwa ukimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anapofikiwa mja na mauti hakuna tena kurudi, wakati umekwisha.